Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mama Diamond naona tumbo linazidi kukubali.
Mama Simba. Sana kuja kupata kanini kachui yupo eti achui ni Rayvanny. Kutoka kwa Mama Simba atakuja mtoto mwingine tena ambao anaweza kawa hata Mama Nyati. Ni hatari sana. Sisi tunafurahia sana.
Yeah.
Japo watu wengine wanasema kama Mama Dangote atabebaje mimba umri umeenda, lakini hapana. Kwa sababu Uncle Shamte pia ndio hicho ndio target naye kwa anataka apate mtoto.
Yeah.
Kwa kapambana, mwisho wa siku Mungu ambariki, kaza amembebesha mimba. Sasa hivi mama ni mjamzito na huenda muda wote tukashangaa tuna baby shower. Itakuwa ni hatari.
Nadhani tuliwaletea hii story siku za nyuma kidogo kwamba bwana Mama Diamond ana mimba, na video iliweza kunaswa Mama Diamond anaficha ficha na kamko anaficha tumbo, na Esma pia akasema ni alipiga picha yuko na Mama Dangote, alafu akasema niko mimi pamoja na Mama Kijacho.
Yeah. Kabisa. Mjamzito. Anaficha tumbo. Unaona aibu. Mama Kijacho.
Manake hizo zinaashiria kabisa kwamba huyu mama yupo na ujauzito, tena ujauzito wake ni mkubwa kweli kweli.
Kweli.
Sasa kuna video bwana hapa imeweza pia kupostiwa na wako kwenye sijui alikuwa anaelekea kwenye boti, sijui anaelekea wapi bwana, au sio?
Boti sio kwenye. Utakula bata tu. Unajua mambo ya Pasaka Pasaka nini hapa.
Na okay.
Watu walikuwa na enjoy labda kama ndio kula bata baharini nini kidogo, ipo na wana.
Yeah, yuko na marafiki zake wa karibu.
Yeah.
Sasa ameamua kuweka wazi kwamba bwana una ujauzito na mimba, kwa sababu ni jambo la heri.
Na mimba kabisa na sifichi tena. Jambo zuri sana.
Kuficha ficha sio vizuri.
Kweli.
Sasa hebu tuangalie video sasa ambayo imeweza kupostiwa na naona Uncle Shamte ana furaha sana.
Yuko vizuri sasa hivi, ana fly kwa sababu sana, kwa sababu unajua bana ni kitu kikubwa sana.
Naona Uncle Shamte ana furaha sana. Ndio.
Ndio maana walikuwa wanasema watu Uncle Shamte ili aweze kumshika vizuri lazima awe amezaa na yule mwanamke.
Ana mchango.
Yaani maana yake sasa hivi kidogo nikasema hapa Uncle Shamte yani hatakuwa anayumbishwa na maneno ya watu. Mara toka si nini utafukuzwa. Akiwa na mtoto pale asema hata kama nikitoka nimeacha alama pale, tarudi nini, alafu mtoto yule ataishi hata kama ikitokea tu mimi na yeye tumeachana, mtoto yule ataishi kwa burudani kwa sababu pesa ipo. Mama ana pesa nini, mtoto sasa mimi natamani mtoto nimuone bana. Hata huyo mtoto anaweza akavaa nguo ambazo hatujai kuziona kwa sababu asi mama ana pesa, alafu amezaa anaenda kupata mtoto akiwa na pesa. Ni tofauti na kipindi anawazaa kina Mondi. Wakina Isma alikuwa hana pesa, hajiwezi sometimes, yani hata hela anaenda hadi kukopa za kununua nguo za watoto wake kwa sababu maisha kwa bado changamoto. Lakini sasa hivi anapata mtoto akiwa ana pesa, watoto wake pia wana pesa. Kwa hiyo naamini mtoto mmoja
Dogo mtu anakulia katika mazingira fulani hivi amazing sana.
sana sana sana. Kwa Mondi anakuwa na dogo lake hapo, si itakuwa kwa kike si wa kiume, sisi hatujui, ila mimi wao wanajua kwa sababu wenye pesa mambo ya ultrasound ni siku moja tu washajua kwamba mtoto ni wa aina gani, wa kiume au wa kike.
Kweli. Kweli. Hebu tuangalie hapo video sasa ambayo imeweza kupostiwa.
Jamani, tuna zoom baby wetu, baby wetu, baby wetu. Baba mtoto mnamuona, baba mtoto, baba mtoto, baba mtoto.
So kama ambavyo tumetoka kutazama video, unaona kabisa bwana furaha kama zote.
Mama anaonyesha tumbo yani sasa hivi ina maana sio tena sio siri, sio tena kuficha ficha, si nini aogope, hapana.
Sio siri.
Sasa hivi anaonyesha kabisa na mimba, mpaka hao wanasikia wanasema alionao wanasema baba mtoto unamuona?
Kwamba mnamuona baba mtoto?
Mnamuona baba mtoto? Au mama Dangote anashika tumbo, maana yake ana fly sana. Of course hivi jambo la heri, jambo zuri sana.
Jambo la heri.
Mungu ambariki aweze kujifungua.
Sio kila kitu lazima tupinge. Mengine bwana ni kusifia.
Nini nini hapana. Huenda pia Mama Dangote target yake ilikuwa ni kupata hata watoto hata 7. Unaona, lakini Mungu tu akaja akampa tu hao wawili, lakini kamuongeza na mwingine ambao ndio yapo mimba sasa hivi inaonekana.
Huyu hapa anasema kwamba jamani, Diamond anapata mdogo wake suni, ashukuriwe Mungu. Kwa sababu kwamba itoshe kusema huyu mama anajizalilisha sana. Anajizalilisha kivipi?
Kiaje? Kuzani kujizalisha siku hizi kumbe. Au mbona sielewi?
Huyu hapa anasema kwamba hamna mimba hapo, ana joki tu. Wanaosema ana mimba. Kwa sababu kwamba anasemaje? Huyu mama anajizalilisha sana. Kwa sababu kwamba ndio umeongea nini sasa hapo? Endelea tu kuuza tisheti bora. Huyu mwingine anasema kwamba sijui nisaidie.
Labda maana anasema kwamba maana ka mama was like 50 years. Why pregnant? Anasema ni pesa ndo inamdrive au yeye ndo ana drive pesa. Umeelewa?
Kwa mama ana miaka kama 50 hivi. Lakini kwa nini abebe mimba sasa hivi? Ni pesa ina drive au yeye ndo pesa na drive? Sisi hatujui.
Unaweza kwamba kuna watu wazima nchini, kwamba kuna watu wazima nchini kwetu wana maajabu kweli kweli ambayo shetani kwa mara ya kwanza ameyaona kwao. Watu ni wajinga hii dunia.
Haya jamani, watu wana vitu vya ajabu jamani.
Sasa kwamba Uncle Shamte kajitwisha transformer kichwani. Tumpongeze jamani, sio kazi rahisi.
Kwamba akajitisha transformer kichwani, kwa jambo alilofanya ni kubwa sana, inabidi kupongezwa.
Kichwani.
Unajua kitisha transformer unaweza unaungua na kufa kabisa hapo hapo. Ile ni umeme tu.
Sasa kwamba wapi jamani, miaka 50 na zaidi hadi mvua zilisha kwamba hadi mvua zilishakata.
Ishakata. Mimba inaingia.
Mimba inaingiaje jamani?
Kwa maana yake ona ana hadi mambo ya period.
Kumbe aka nikamsema fulani kwamba hadi mvua zilishakata.
Yeah. Anaingiaje?
Lakini kuna yule bibi sijui wa Kenya, sijui Kenya.
Si kwa miaka si ngapi, si 80, si ngapi, si 60 na kitu kabisa huko. Lakini alibeba mimba. Inategemeana, unajua ile waga sio kwamba eti ni kwa wote. Kwamba eti wote ukishafika miaka 45 ana nani hedhi na koma. Si ukishafika muda fulani, hapana. Kuna wengine kila mtu yani tofauti tofauti.
Au inaweza ikakoma lakini mimba ukashika.
Inawezekana.
Wenda.
Kisayansi jamani, nafsi kisha koma ndio umekwisha kabisa.
Kwa sababu kwamba wengi tu washaanza na wengine tumewaona wako na miaka 55. Maana mnabisha vitu kama watoto hivi. Kwamba sijui hao wana maana gani.
Wanajibizana kwamba miaka 50 wanawezaje kuzaa?
Okay.
Wanasema miaka 55 mshagaona wanazaa. Na Dangote mimi kama ile siku ya saba, ile 77 ya Tanasha. Nani si kwa ni Mpoki yule alisema atakayepatia umri wa mama anapewa zawadi. Si kana alisema 50 na ngapi, si 53, si 52, kitu kama vile. Kwa hiyo mpaka si ufia si inawezekana 55.
Kwa ni 50 na kitu. Sasa kwamba huyu mama anajiaibisha kweli jamani. Sasa kwamba yale matusi ya Fandesele Sasa kwamba ila hiyo mimba jamani. Kwa sasa kwamba hizi ndo familia za Kiafrika sasa. Babake mdogo Nilani ni mdogo kuliko Nilani.
Na nini ni mkubwa. Na NJ ni mkubwa.
Eti hizi ndo familia za Kiafrika, eti babake mdogo na Nilani
Ndo babake ndo ni mdogo kuliko Nillan.
ni mdogo kuliko Nilani mwenyewe.
Na NJ pia.
Huyu sasa kwamba kumbe Maza akapata kwamba kumbe Maza anapata mvua za mwezi bado. Kwa hiyo wajukuu watamzidi miaka. Kwamba kwa hiyo wajukuu watamzidi miaka babao mdogo. Anasema bora iwe ni mambo ya kubeza tu wanaosema ana kibendi, lakini ikiwa ni kweli ni aibu tupu.
Inakuwa sio vizuri. Mwache bana mama enjoy bana maisha.
Mwache mama enjoy bwana.
Ni maisha ni haya haya tu.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita naona tukuite tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.